Obrigado, mnasema obrigado. Yanga obrigado, Yanga full dozi, tunapiga 5-5 full dozi, kila mtu anayekuja anapigwa goli 5. Mwanzo tulipiga 5-5 wakasema tumebahatisha. Leo wamekuja wao tumewapiga goli 5. KMC hajaonewa, KMC ameonewa, yuko sahihi kupigwa goli 5. Kwa hiyo waje na makolo waungane tuwapige goli 5. 5. Jamani, onyesheni kwanza mgoli.
Sema Hamza, sema Hamza, sema Hamza, sema Hamza, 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 Hamza.
Nyosheni kwanza. Semeni hamsa. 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 Umeona eh? Hizi ndo hamsa. Nilisema sio kuwafunga tu, bali tunakwenda kuwadhalilisha. Na tumekwenda kuwadhalilisha. Tumewadhalilisha ipasavyo. Tumewahakikishia kwamba wao wanapaswa kugombania nafasi ya 19. Sisi ndo mabingwa. Sisi ndo mabingwa mara nyingi. Wanasemaje? Wametualika, tumekuja. Inshallah tumepata goli 5. KMC hajaonewa. KMC hajaonewa. Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi?
5.
Sema kwa nguvu, tarehe ngapi?
5.
Na watu wanakwambiaje?
5 eh? Ewa, kama leo tarehe 5 na tumewapiga goli 5.
Na watu
Kwa hiyo hii ni zawadi kwa mama. Ukitoa 5, 5 ukitoa moja unapata goli 4. 4 ukitoa 2 2 unapata 2. 2 zimetuletea pointi Jangwani. Alafu hizi 2 tunazipeleka kwa mashabiki wote duniani.
zawadi kwa mama.
Sisi ndo mabingwa wapya. Ukuta wa Yeriko sio ukuta wa Yeriko.
Wewe ukuta wa udongo.
Ule ukuta na mafuriko, ule ukuta wa udongo madongo yale yasiyoeleweka eleweka ndio ukuta ule pale.
Mapovu, mapovu baba.
Si mmeona jamani? Hao mjaona nyi wenzangu?
Ali walisema Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga.
Nimeona mimi peke yangu.
Leo vipi?
Nani?
Mzee Robertinho kocha gani?
Robertinho alikuwa na
Tunazungumzia sasa hivi Robertinho sasa hivi tayari mabegi yake yashatangulia airport. Toka asubuhi niwaambie kwamba Robertinho mabegi yake tayari yale matatu, kwa sababu mawili yashaondoka. Yale matatu yaliyobaki yashatangulia airport. Mechi ya Ihefu ndio limbeba ambayo sisi tumefungwa na Ihefu. Anaye kumbeba si mwingine Kibu msimu uliopita. Kwa hiyo huyu Robertinho alikuwepo tayari, yeye mabegi yake matatu yashatangulia airport na sasa hivi yamebaki mawili hapo airport. Kwa hiyo kama unataka turudiane, nitawapigia Bundesliga vile vile. Yaani nitawapigia mwingi vile vile.
Sema anatualika lini tena?
Sio
Pira ni pira Bundesliga.
Vibaya mno.
hili pila Bundesliga, hili pila madikodiko, hili pila hata kesho ukienda benki Jumatatu unapata mkopo wa milioni 200 300.
Pira Pepe Guardiola hili.
Kwa hiyo sasa hii dozi inaendelea. Kila atakayekuja ameatimba, ameakanyaga tayari. Tumewahakikisha kwamba ndugu zetu wanatakiwa kugombania nafasi ya 18. Hawa wana timu, mimi nilikuambia wachezaji wao wamewaiba Mbezi Mtemino kule, sio airport. Niliwaambia toka mwanzo, yule Ngoma hamna mchezaji, Ngoma na vyuma mwili mzima.
Labda hali nikukumbushe kitu kimoja.
Ngoma toka mwaka 90 anacheza yeye. Saido sasa hivi kazeka na vitoto vyake vinacheza ligi kuu. Utafanisha na sasa hivi Yanga ya Pacome.
Ali, labda nikukumbushe kitu kimoja.
Naam, nikumbushe ndugu yangu, kwa sababu hiki kibuyu kimefanya kazi sana.
Labda nimkumbushe kitu kimoja. Mama, watu wanasema uchawi wao ni wa mvua. Kwani mvua leo imenyesha haijanyesha?
Mvua leo imenyesha na bado tumewapigia mwingi.
Ehe. Ehe.
Kama itawezekana tukarudiane tena kesho Bunju.
Wapi?
Bunju tukarudiane tena.
Kwani simshamalizana?
Ah, wao watualike tena.
Haitoshi.
Watualike tena.
Leo wametualika, watualike tena Bunju.
Na watu wanasemaje?
Sisi hatujatosheka.
Sherehe ni watu na watu wenyewe ndio sisi.
Ndio sisi. Ikiwezekana tukamalizane tena nyumbani kwao Bunju.
Wakati unakuja uwanjani ulitegemea hizi goli zingefika hapa?
Kama nyingi saba, tutemea saba.
Nilitegemea toka mwanzo na nilishasema kwamba lazima makolo leo tuwafunge, na sio kuwafunga, tunaenda kuwadhalilisha.
Saba, saba. Twadhalilisha.
Na tumewadhalilisha. Walichojichonjea kitu kimoja tu. Tulitaka kupiga goli 4-1.
Wao wakatuchokoza.
Lakini wakatuchokoza ile kufunga goli moja. Yaani ile moja ndio limewaponza.
Tunaomba tuwakumbushe.
Wasingepata lile goli moja, tungewapiga 3 kabisa.
Tunaomba tuwakumbushe. Naomba niwakumbushe.
Sasa hivi nilikuwa tunapiga 3 bila 3 bila 3 bila.
Naomba niwakumbushe. Naomba niwakumbushe. Naomba niwakumbushe. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 5. Kumbuka awamu ya 5 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani hayati Pombe Magufuli. Leo tarehe 5 wa mwezi wa 11 ndipo alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kidumu mambo matano. Yadumu mambo matano. Mnasema yadumu mambo matano. Manula endelee. Kidumu yadumu mambo matano. Manula endelee.
Njoo, njoo.